Maskini. Mtu mmoja, kila mtu asema kwa sauti, mtu mmoja akatoka kwa hiyo nyumba ya Lutu, akaponyoka, akakimbia, akaambia Abraham. That means ukiomba Mungu kwa kila shinda unapitia utaponyoka. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Geukia karibu naye, aliye karibu naye mwambie jirani, nataka ujue ya kwamba Petro alikuwa gerezani, inalindwa na askari 16. Milango imefungwa na bado Petro aliponyoka. Hata wakuweke wapi, 2024 tutaponyoka. Hiyo shinda unaona leo hautaiona tena. Hawa Misri unawaona leo, kuna siku hautawaona. Sema ye! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Aya, inua mkono, zungusha, sema Baba, kwa jina la Yesu, kila anga inaodhania itanikamata, kwa jina la Yesu nitaponyoka. Wanaopanga kutushika mateka, Roho wa Bwana anasema tutaponyoka. Sisi sio wale wa kukamatwa, sio sisi wa kukamatwa, sisi si wale wa kushikwa mateka. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Sema amen. Tell your neighbor there is liberty in the presence of the Lord. Where the presence of the Lord is, where the Spirit of God is, there is liberty. Wanaokurushia uchawi wanakuona kesho, wanauliza si huyu jamaa tuliroga, what happened? Kuna watu huwezi ukateketeza kama Shadraka, Meshaki na Abednego, maana wana Mungu anayewatetea. Nebukadneza alitupa watu watatu, alipoangalia ndani ya moto akaona watu wanne, na wanne anakaa mwana wa Mungu aliye hai. Kila mahali utacheka, mwana wa Mungu aonekane. Kila mahali utatupwa, mwana wa Mungu aonekane. Kila mahali watakuweka, mwana wa Mungu aonekane. Inua mkono, sema Jehova, mwana wako aonekane maishani mwangu. Mwana wa Mungu aonekane maishani mwangu. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Geukia aliye karibu na mwambie mtu mmoja akaponyoka. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, nataka usikie. Petro alikamatwa na Herode saa ya Pasaka. Maandiko inasema akawekwa gerezani, na kila gereza iliyowekwa kulikuwa na vikundi za askari wane wane, na maandiko inasema wote walikuwa 16 wanaolinda Petro asitoroke. Na maandiko inasema geti ikafungwa, milango miwili ya gereza ikafungwa. In short, milango mitatu imefungwa, kuna askari wanalinda, na bado Petro akaponyoka. Roho ya kuponyoka, wewe umekamatwa na roho ya madini, ponyoka. Wewe umekamatwa na roho ya mateso, ponyoka. Wewe umekamatwa na roho ya lesbian na kesi, ponyoka. Chochote kimekukamata, roho ya mateso, inua mkono, kila mtu sema roho za ushirikina, roho ya masingaumbwe, hata wanirushie tutaponyoka, hata waturushie tutaponyoka. Sema ye! Bible says where the Spirit of God is, there is liberty. I declare your liberty. And I pronounce your freedom. I declare your freedom. I pronounce your freedom. Financial breakthrough. Financial breakthrough. Financial victory. Financial favor is your portion. In the name of, in Jesus' wonderful name we pray. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Saa ya Petro ilipofika ya kuponyoka, malaika alionekana area. Sema amen. Naomba Bwana akutumie malaika anayefaa kukutoa kwa hiyo mapito unaopitia. Nyinyi si wa kuonyeshanwa kwa umaskini. Nyinyi si watu wa kuonyeshanwa na magonjwa. Familia yenu haitakuwa inatajwa na magonjwa. Familia yenu haitatajwa na kansa.
Familia yenu itakuwa inatajwa na mapepo. Familia yenu itakuwa inatajwa na umaskini. Inua mkono, sema navunja hiyo nila. Ninakataa. Sema yeye. Pigia Yesu. Amen. Amen. Familia yenu haitakuwa inatajwa na mikosi na bahati mbaya. Tumata twawa mamba matenzawa. Familia yenu haitakuwa inatajwa na maroho machafu kama hayo. Unajua wale wasichana wa fulani hawaole wangu. Ni wa ukoo wa mbaa matenzawa. Mbaa kulikanande, mbaa kusingila, mbaa kutelema. Do you know kuna watu wanaitwa mbaa kustuka. Unatuka, unakuta ni watu hata uwaletee ripoti nzuri. Hata nini? Amenunua gari. Mbaa kutelema. Watu wa mbaa kustuka. Yaani hata umletee ripoti nzuri atastuka. Amejifungua mtu. Unashindwa. Angefurahia. Ni nini inawastuanga? Maana ni watu wametoka kwa ukoo wa kustuka. Hata akiwa peke yake. Unjawahi tandika kama mtoto 4 hours imeisha na unaona kama yani mbango mbaya hasira. Unatandika kama mtoto 4 5 hours zimepita tangu katandike. And by the way, unajua kuna watoto hawaliangi wakafanya hivyo. Ukiona mtoto wako analia, hiyo hasira ako nayo, mlete kwa madhabahu aombewe na umlete na sadaka. Hiyo hasira, hiyo hasira. Kuna my brother angelia 5 hours. 5 hours hasira, roho ya hasira. Na leo natangaza kunaponyoka kwa roho ya hasira. Hata kama umezaliwa kwa nyumba ya hasira, inua mkono sema, Baba, hata kama nimezaliwa kwa nyumba ya wizi, kwa nyumba ya hasira, kwa nyumba ya kutenda dhambi, nakataa, naponyoka. Haya, inua mkono sema naponyoka kwa jina la Yesu. Ponyoka, sema by fire. Inua mkono sema hiyo laana, sema hiyo maroho, maroho ya umaskini, maroho ya mateso, lazima iniachilie, lazima niponyoke, lazima iniachilie, lazima niponyoke, lazima niponyoke. Sema yes, amen. Do you know kuna watu wako na maroho, maroho ya kutokuwa na kazi. Hawezi akakaa kwa kazi moja. Anaandikwa hapa leo anavutwa, kesho anaandikwa pale anavutwa, anaandikwa pale anaacha, anaandikwa pale anumaiza ngima, anumaiza ngima yenza. Hawezi. Na pia kuna wale ambao hata umpe milioni kesho ataomba. Hawezi akakaa na pesa. Sasa ngeukia mtu kama hana pesa, kwa tunaanza na hii roho ya pesa. Ngeukia mtu mwambie kama huna pesa, tunaanza na wewe saa hii. Maana kuna watu hawakai na pesa kabisa. Hata umpe milioni kesho unaona anakopa. Unakuta app zote za kukopa unazijua kama gani? M-Shwari, Fuliza, Tala. Mmejiuza. Nilikuwa nataka niwalete. Mnaona wanajua zote app zote za kukopa. Unakuta mtu anazijua. Nataka nikwambie ukiwa na hiyo roho hata upewe milioni bado utakopa. Maana ni roho. There is spirit behind anything you see under the sun. Kuna roho behind anything. Hiyo kukopa, kuna roho ya kukopa. Hata uko na pesa alafu unasema wacha nijaribu fulani nione tu kama anaweza nikopesha. Nikujaribu na jaribu, niko na pesa lakini nataka, maana hiyo roho iko ndani yako. Mwezi huwezi ukaisha kama hujakopa mtu. Alo, uko nazo? Ndumie ngilile, nitumie 2000. Nitumie. Hata niko nazo na kurudishia saa hii. Yaani tu akope. Siingia kurudishie, maana hiyo roho inamtesa. Hebu inua mkono sema, kila roho ya kishetani inaotesa ukoo wetu, ninaponyoka, ninakataa kushikwa mateka na roho ya shetani, ninaponyoka, nakataa Kushikwa mateka na roho ya mashetani. Nakataa kukamatwa mateka, ninaponyoka. Familia yetu ponyoka, watoto wako ponyoka, maisha yangu ponyoka, in the name of, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Bwana wa majeshi awabariki na awatende mema. Amen. Tusimame zote. Thursday tutaendelea hapo tumefika.